Ninalilia taifa la Tanzania, ninawalilia enyi wanadamu mnayeishi ndani ya taifa hili, ninawalilia enyi wafanya biashara. Ewe Mwanza ninakulilia, ewe mji wa Mwanza ninakulilia. Geukeni enyi Watanzania, geukeni enyi Watanzania mliyemwacha Mungu, geukeni enyi Watanzania mliyemdharau Mungu wenu, geukeni, acheni ushoga, acheni ulawiti, acheni usagaji enyi Watanzania. Ole iko juu yenu enyi wanawake wasagaji, ole iko juu yenu enyi wanawake mnayewalazimisha waume zenu kuwaingilia kinyume na maumbile. Ole wenu iko juu yenu vijana mnayewageuza wenzenu kuwa wanawake. Ole wenu iko juu yenu enyi wazee mliyewalawiti watoto wenu. Ole iko juu yenu enyi walimu, enyi walimu wa Tanzania, enyi walimu wa Tanzania mliowadanganya wanafunzi. Ninakulilia kizazi kibaya, kizazi kibaya cha Tanzania. Wale wanadamu mnayoishi ndani ya Mwanza, Mwenyezi Mungu anawaajilia kwa kisasi. Hasira ya Mungu iko juu yenu enyi wanadamu. Hasira ya Mungu inawaka, hatawaacha salama, hatawaacha salama kama hamtageuka, hatawaacha salama kama hamtamrudia Mwenyezi Mungu. Oh, Tanzania, Tanzania, ewe kizazi cha nyoka, kizazi kibaya, nikufananishe na nini? Nikufananishe na nini ewe kizazi kibaya kisichoamini, kizazi cha ukaidi, kizazi cha nyoka? Rudini enyi wa Tanzania, rudini, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba. Watoto wenu wamegeuka mashoga vyuoni, rudini. Watoto wenu sekondari wamegeuka mashoga, watoto wenu primary wamefundishwa elimu ya ushoga. Ndugu zangu, nikifananishe na nini kizazi hiki kibaya cha ukaidi, kizazi kisichoamini, kizazi cha nyoka? Oh, Mwenyezi Mungu yu juu yenu enyi Watanzania, Mwenyezi Mungu juu yenu enyi Watanzania. Hasira ya Mungu inawaka juu yenu enyi wanaume, hasira ya Mungu inawaka juu yenu enyi wafanya biashara mliowatoa kafara watoto wenu. Hasira ya Mungu inawaka juu yenu enyi walimu mliowafundisha elimu ya ushoga watoto wetu mashuleni. Geukeni, acha ushoga na ulawiti, acha usagaji enyi wana watu wa Mungu. Geukeni, tokeni kwenye uovu, maana hasira ya Mungu inawaka juu yenu. Bwana Mungu anawaajilia kwa njaa ya miaka 3 na jua la miaka 3 linawaka halitazimika. Bwana Mungu yu juu yenu enyi Watanzania, sikilizeni wafanya biashara, enyi mabodaboda, geukeni, acheni ushoga na ulawiti ndani ya taifa lake Mungu. Mwenyezi Mungu amechukia vitendo vyenu vya uovu ndani ya taifa lake. Hili ni taifa lake Mungu, hili ni taifa lake Mungu. Hatakubali ushoga wala hatakubali ulawiti ndani ya taifa lake. Acheni vitendo vyenu viovu, enyi Watanzania, sikilizeni. Mwenyezi Mungu anawajilia kwa njia ya miaka 3, hatawaachia chochote ndani ya taifa lake. Hili ni taifa lake Mungu. Sikilizeni Watanzania, geukeni. Msipogeuka na kutubu na kurejea mbele za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawajilia kwa hasira na njaa ya miaka 3. Enyi wachungaji na maaskofu, geukeni. Enyi wanadamu, geukeni, geukeni Watanzania, geukeni enyi Watanzania, geukeni enyi Watanzania, geukeni.
Enyi wanawake mashoga, geukeni, geukeni! Enyi vijana walawiti, geukeni, geukeni! Enyi vijana mashoga, geukeni! Mwenyezi Mungu amekasirishwa na vitendo vyenu vibaya. Kwa nini mumemdharau Muumba wenu? Kwa nini mumemdharau na kumtukana Mwenyezi Mungu? Kwa nini mumeasi? Kwa nini mumeharibika namna hiyo? Kwa nini mumeharibika enyi wanadamu? Sababu yenu ndugu zangu, Watanzania tuwe kama mtu mmoja. Machukizo ya ushoga na ulawiti na usagaji ndani ya taifa hili. Mwenyezi Mungu amekasirika. Hasira ya Mwenyezi Mungu inawaka juu yenu wa Tanzania. Hasira ya Mungu iko juu ya Tanzania yote. Ninapita katikati yenu kama mjumbe wa Mungu. Kama hamtageuka na kumrudia Mwenyezi Mungu, yeye hatawahurumia wala hatawaacha salama. Acheni ushoga na ulawiti ndani ya taifa lake Mungu. Acheni ulawiti, enyi wazee, enyi wazee mnayetafuta fahari. Ole wenu walimu mnayefundisha elimu ya ushoga watoto wetu mashuleni. Ole wenu walimu, ole wenu walimu, ole wenu viongozi wa nchi mnayekula rushwa kwa ajili ya kuangamiza kizazi chetu cha Tanzania. Mabinti wa kesho wa kuzaa kesho wako wapi? Vijana wa kesho wako wapi wa kuzalisha ndani ya taifa hili? Vijana wa kesho, madiwani wa kesho, wabunge wa kesho wako wapi ndani ya taifa lake Mungu? Manesi wa kesho wako wapi na madaktari? Mbona wote mumejiuza kwa Illuminati na Freemasoni? Mbona wote mumegeuka hivyo, mumekuwa wabaya? Enyi kizazi kisichoamini, mumemkaidi Mwenyezi Mungu, mumemtenda mabaya Mungu wenu aliye juu mbinguni, mumemtenda uovu, mumemtukana na kumdharau. Acheni matusi, acheni matusi. Mbona mumemdharau muumba wenu, enyi Watanzania wenzangu? Mbona mumemdharau muumba wenu? Oh, kizazi, ewe kizazi cha Tanzania, ewe kizazi kisichoamini, ninakulilia, maana ungalijua, ungalijua ya kukosa ya kutenda, ungaligeuka. Acheni dini zenu, acheni madhehebu yenu, maana wote mliojihuzurisha hata kwenye madhehebu yenu mumegeuzwa. Mnamwabudu Illuminati pasipo kujua, mumemwabudu shetani pasipo kujua. Yo, sikilizeni, Mwenyezi Mungu anatangaza kisasi juu ya mji huu, anakuja kujilipiza kisasi ndani ya mji mkubwa kama Mwanza. Hatawachia kitu wala hamtabaki salama, hatawasazia kitu ndani ya taifa hili, hatawasazia kitu. Majengo yenu yatawaka moto, maana mito inaenda kukauka, maana maji hayatakuwepo, vyanzo vya umeme havitakuwepo, umeme utakuwa unawaka kila mahali na kila maeneo. Majengo yenu na magari yenu, biashara zenu zitawaka moto. Ndugu zangu, rudini kwa Mungu wenu, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba. Acheni njia zenu mbovu, acheni njia zenu mbaya. Tanzania, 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 ewe Tanzania, kwa nini umejiuza? Kwa nini umejiuza kwa Illuminati na Freemason Tanzania? Kwani hatawaacha salama, atawapiga na kuwararua, hatawacha salama. Nawaambia hakika, hakika hatawacha salama. Enyi wanaume mnayowaingilia wenzenu kinyume na maumbile, walawiti na mashoga, anawajilia mwanaume Yesu, hatawacha salama. Hasira ya Mungu iko juu yenu. Enyi wafanyabiashara mnayewatoa wenzenu, mnayewatoa watoto wenu kafara kwa kuwalawiti kwa ajili ya masharti ya waganga wenu, ili mupate fahari ya dunia hii. Mwanaume anakuja anatangaza kisasi juu yenu, enyi wafanyabiashara. Sikilizeni enyi wanawake mnaye walazimisha waume zenu wawaingilie kinyume na maumbile. Anakuja, anakuja na hasira, hata waacha salama ndani ya taifa lake. Hili ni taifa la Mungu. Msione mnatawala, muna biashara, mnaishi, mnalala, mnaamuka, mnauza na kununua. Siyo taifa lenu, ni taifa la Mungu. Hili ni taifa la Mungu, hili ni taifa la Mungu. Bwana Mungu anakuja kwenu. Enyi Watanzania, geukeni, acheni ushoga, Acheni ulawiti na usagaji. Kama hamtageuka, kisasi cha Mungu kiko juu yenu. Haya majengo yenu yataungua moto mkiwa mnayaona, biashara zenu zitawaka moto, huu umeme utageuka moto ndani ya majengo yenu, na katika magari yenu yatawaka moto. Sikilizeni ndugu zangu, acheni dini zenu, acheni dini na madhehebu, acheni Uislamu na Ukristo. Njoni tukamulilie Mwenyezi Mungu kama mtu mmoja ndani ya taifa. Watoto wenu wako vyuoni, wamelawitiwa, wamegeuka mashoga, wanamuziki wamegeuka mashoga. Muna watoto mavyuoni, muna watoto wenu wanaishi huko, muna watoto mumewaweka huko vyuoni, boarding mumewaweka huko, lakini munacheza na kushangilia mukizania ya kwamba mji wa Mwanza, ewe mji wa Mwanza, ninakulilia mji wa Mwanza, maana ungalijua ya kupasayo kutenda kwa sasa, ungalimgeukia Muumba wako, ungalimgeukia Mwenyezi Mungu aliyekuumba, maana hii hasira ya Mungu iko juu yako. Ewe Mwanza, sikia, geukeni enyi watu wa Mwanza. Mwenyezi Mungu anakuja na hasira ya miaka 3 njaa. Enyi Watanzania, geukeni Watanzania wenzangu, geukeni mkamulilie Mungu wenu, geukeni mkalie na kuomboleza. Hili ni taifa lake Mungu. Geukeni enyi watu wa Mwanza, geukeni, geukeni enyi watu wa Mwanza. Neno la Bwana, rudi kwa muumba wenu, rudi kwa muumba wenu. Ninawatangazia hakika Mwenyezi Mungu hatawachia chochote, hatawapiga kwa njaa ya miaka 3 na masoko yenu yataungua moto. Anawajilia kwa kisasi cha njaa ya miaka 3 na jua lisilozimika. Sikilizeni, moto utakuwa unawaka kila maeneo. Munaweza mkadharau na kucheka leo, mutalia na kuomboleza. Siku zinakuja mutalia, machozi ninayolia leo mutayalia kesho. Nisikilizeni wazee, mutalia na kuomboleza. Watoto wetu wamegeuka mashoga mashuleni, o vijana wetu wamekuwa wasagaji huko mashuleni, na ninyi mnacheza na kushangilia, munacheza na kuliza miziki na kufurahia kwa sababu mioyo yenu imeharibika. Mumekuwa wabaya, hamuwezi hata kutengenezeka. Kwa nini mumemtenda haya muumba wenu? Kwa nini mumemtenda haya Mungu wenu aliyewaumba? Kwa nini mumemdharau na kumtukana Mungu wenu? Enyi Watanzania wafanya biashara, inakuja hasira ya Mungu juu yenu, inakuja hasira ya Mungu juu yenu. Enyi Watanzania nisikilizeni, ninapita kama hutayasikia na kuyatia moyoni haya. Mwenyezi Mungu anawajilia kwa kisasi, anakuja kwa njaa ya miaka 3. Bwana wa mabwana hatawasafia kitu ndani ya soko hili. Bwana wa mabwana anawajilia kwa kisasi cha njaa, anawajilia kwa jua la miaka 3 lisilozimika. Kama hamtaziacha njia mbaya za ushoga na ulawiti na usagaji ndani ya taifa lake. Enyi watu wa Mungu, sikilizeni, geukeni, acheni udini wenu, acheni Uislamu, acheni Ukristo, acheni dini zenu na udhehebu, rudini tukamwombe Mwenyezi Mungu kama mtu mmoja ndani ya taifa. Acheni ukabila wenu, acheni mambo hayo ya kidini na kizehebu ambayo yametutenganisha na kutufarakanisha, yamesababisha tuwe na uadui mtu na ndugu yake. Sikilizeni ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, muumba mbingu na nchi, aliyemuumba mwanaume na mwanamke. Udini wenu mmeupata wapi? Na madhehebu yenu mmeyapata wapi? Mwenyezi Mungu anakuja kwenu enyi Watanzania wenye kiburi, enyi Watanzania wenye kiburi, enyi Watanzania wenye dharau, enyi watu wa Mwanza, sikilizeni, Mungu hatawaacha salama kama hamtageuka, kama hamtamrudia, kama hamtarudi kwa muumba wenu. Ninapita katikati yenu kama mjumbe wa Bwana. Mitatu, njaa ya miaka 3 itawapiga, wala hatawaachia kitu. Magari yenu yatawaka moto na majengo yenu yatawaka moto. Geukeni enyi wa Tanzania, rudini kwa Mungu wenu, rudini kwa muumba wenu, rudini kwa Mungu aliyewaumba. Rudini, acheni matusi, acheni matusi enyi wanadamu, acheni matusi enyi wa Tanzania, acheni matusi. Mumemtukana Mungu wenu, mumemtukana na kumdharau. Oh, inakiriria kizazi cha Tanzania, ndugu zangu, ninawalilia enyi wa Tanzania wenzangu, msiyejua kuwa Mwenyezi Mungu anakuja na njaa ya miaka 3 juu yenu.
Enyi wa Tanzania, matusi mumemtukana na kumdharau muumba wenu aliyewaumba. Enyi wanaume wa Tanzania mnaye walawiti wenzenu. Enyi wanawake muliacha matumizi ya asili mkawa wasagaji. Enyi wanawake mnaye walazimisha waume zenu wawaingilie kinyume na maumbile. Enyi wanaume mnaye walawiti watoto wenu wa miaka 3. Anakuja Mungu wenu, atawaacha salama. Anakuja Mungu wenu, anakuja enyi wa Tanzania, anakuja Mungu wenu ndugu zangu, anakuja muumbaji, Mungu wa mbingu na nchi aliyewaumba. Geukeni enyi wa Tanzania, rudini kwa Mungu wenu. Ninawalilia enyi wa Tanzania, kizazi kibaya cha nyoka kisichoamini, kizazi cha ukaidi. Ole wenu walimu, ole wenu enyi walimu mnayofundisha elimu ya ushoga watoto wetu mashuleni. Ole wenu, ole wenu viongozi wa nchi, ole wenu ndugu zangu wa Tanzania, ole wenu wachungaji na maaskofu, ole wenu, ole wenu mashehe na mapadiri, ole wenu ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atageuka moto tu, yatawaka moto na majengo yenu yatawaka moto. Umeme hautakuwa na vyanzo vya maji, mito itakauka, mito yenu itakauka. Ndugu zangu, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba. Enyi mabodaboda, acheni ushoga. Enyi walimu, enyi walimu, walimu wa Tanzania, kwa nini mumekuwa na hila? Enyi walimu wa Tanzania, kwa nini mumekuwa hivyo? Kwa nini mumewadanganya wanafunzi wetu ndani ya taifa? Wanamuziki wenu wamegeuka mashoga, ndugu zangu. Tanzania, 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 mzeituni wa Mungu, taifa la Mungu Tanzania. Enyi wanadamu, mbona mumeharibika? Mbona mumemwacha na kumwasi Mwenyezi Mungu? Enyi wa Tanzania, acheni tabia zenu, acheni uovu wenu, acheni dhambi zenu, acheni kumdharau Mwenyezi Mungu. Rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba, rudini kwa Mola wenu ndugu zangu. Acheni udini wenu na udhehebu wenu, acheni enyi wachungaji na maaskofu, mashehe na mapadri, njooni tukamlilie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hasira yake iko juu ya Mwanza, iko juu ya dunia yote, iko juu ya Tanzania yote. Mwenyezi Mungu anawajilia kwa kisasi cha jua kali la miaka 3. Hakuna kitakachosalia ndani ya taifa hili. Sikieni maneno haya yenyi wa Tanzania, sikieni maneno haya yenyi wa Tanzania, sikieni maneno haya yenyi wa Tanzania wote. Sikieni maneno, bila kujali dini yako, bila kujali kabila yako, bila kujali dhehebu. Rudi enyi wachungaji na maaskofu mliowadanganya watu wa Mungu, enyi wachungaji na maaskofu mliowaacha watu wa Mungu. Oh, Mwenyezi Mungu ana hasira na ninyi enyi wanadamu. Mwenyezi Mungu ana hasira na ninyi. Mji wa Mwanza, ewe mji wa Mwanza, ninakulilia mji wa Mwanza, maana ungalijua ya kupasayo kutenda kwa sasa, ungalimgeukia Muumba wako, ungalimgeukia Mwenyezi Mungu aliyekuumba, maana hii hasira ya Mungu iko juu yako. Ewe Mwanza, sikia, geukeni enyi watu wa Mwanza. Mwenyezi Mungu anakuja na hasira ya miaka 3 njaa. Enyi wa Tanzania, geukeni wa Tanzania wenzangu, geukeni mkamlilie Mungu wenu, geukeni mkalie na kuomboleza. Hili ni taifa lake Mungu. Geukeni enyi watu wa Mwanza, geutukana Mwenyezi Mungu. Ushoga wenu na ulawiti, ushoga wenu na ulawiti na usagaji ndani ya taifa la Tanzania. Oh, Mwenyezi Mungu anawachilia enyi watu wa Mwanza. Mwenyezi Mungu anatangaza kisasi juu yenu. Mwenyezi Mungu anatangaza kisasi, anatangaza ghadhabu yake. Hatawacha salama, hatawacha salama enyi wa Tanzania wenzangu, hatawacha salama. Kisasi cha Mungu wenu kiko juu yenu, enyi viongozi wa madini, enyi viongozi wa madhehebu, enyi viongozi wa nchi, enyi wanaume kwa wanawake, enyi wafanya biashara.
Rudini kwa muumba wenu, rudi kwa Mungu wenu aliyewaumba, rudi tukamulilie Mwenyezi Mungu. Ewe Tanzania, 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 kizazi hiki kisichoamini, enyi kizazi kibaya cha nyoka, kizazi cha ukaidi, mliyemwasi Mungu kwa ushoga na ulawiti na usagaji, mumemtukana Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Enyi viongozi mliyewatoa kafara watoto wenu, enyi viongozi mliyewalawiti watoto wenu kwa ajili ya kutafuta fahari na vyeo, Mwenyezi Mungu anakuja kwa hasira, atajilipiza visasi ndani ya taifa hili. Enyi walimu wa taifa hili, Mwenyezi Mungu hatawacha salama. Enyi walimu mliyewafundisha elimu ya ushoga watoto wa Tanzania, Mwenyezi Mungu hatawacha salama. Mwenyezi Mungu anakuja, anakuja na kisasi. Enyi vijana wa taifa hili, enyi mabinti wa taifa hili, enyi wanawake wa taifa hili, enyi wanawake mlioacha matumizi ya asili mkawa mashoga, enyi vijana mliowaua wenzenu mkawaingilia kinyume na maumbile, Mwenyezi Mungu anatangaza kisasi ndani ya taifa la Tanzania. Enyi wanawake, enyi wanaume, Mwenyezi Mungu anatangaza kisasi ndani ya taifa lake. Hili ni taifa la Mungu la agano, taifa la Mungu. Ewe Mwanza, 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 oh, sikia Mwanza, kisasi cha Mungu wa majeshi kiko juu yako. Kama hutaacha ulawiti na usagaji na ushoga ndani ya taifa lake Mungu anawajia enyi wanadamu mkao juu ya nchi, anawajia Mwenyezi Mungu enyi wanawake, anawajia Mwenyezi Mungu kwa hasira yake, anawajia na kisasi cha njaa ya miaka 3. Kama hamtaacha ushoga na ulawiti na usagaji ndani ya taifa lake Mungu, ushoga wenu umemwona. Maana Mwenyezi Mungu anatangaza kisasi juu yenu Watanzania wote, hakuna atakachowabakishia Mwenyezi Mungu. Hasira yake imewaka ndani ya taifa, hasira yake imewaka juu ya Mwanza. Mwenyezi Mungu anaenda kujilipiza kisasi ndani ya Mwanza. Enyi Watanzania, mumemtukana Mungu wenu na kumdharau, mumemtukana vitendo vyenu vya ushoga na ulawiti na usagaji ndani ya taifa lake Mungu. Mumemdharau na kumtukana enyi Watanzania, enyi vijana mliowaingilia wengine kinyume na maumbile. Mwenyezi Mungu anawajilia kwa ghadhabu kubwa. Rudini kwa Mungu wenu enyi Watanzania, rudi kwa Mungu wenu, rudi kwa Mola wenu. Yeye ni Mungu wa huruma, taturehemu. Acheni dini zenu, acheni uzehebu na ukabila wenu, ndugu zangu, rudini. Enyi vijana mliowaingilia wenzenu kinyume na maumbile, anakuja Mungu wa majeshi. Oh, hasira yake inawaka juu ya taifa hili, hasira yake inawaka juu ya Mwanza. Atajilipiza kisasi enyi wanawake mliowalazimisha wanaume wenu kuwaingilia kinyume na maumbile. Anakuja kwa hasira na ghadhabu. Ninawalilia Watanzania wenzangu, enyi mabinti mliyekuwa wasagaji ndani ya taifa hili, enyi wazee mliyewalawiti watoto wenu wa miaka 3 kwa ajili ya kutafuta fahari zenu za dunia hii. Oh, Mungu anakuja, anakuja na njaa ya miaka 3. Biashara zenu hamtaziona, zitapukutika. Biashara zenu hamtaziona, enyi wa Tanzania, enyi watu wa Mwanza, geukeni, geukeni, ninawalilia. Watoto wenu walioko vyuoni wamekuwa mashoga. Mungu hatawacha salama, anakuja na kisasi cha njaa ya miaka 3, hatawacha salama ndani ya taifa lake. Hili ni taifa la Mungu, hili ni taifa la agano, hili ni taifa la Mungu takatifu, haliwezi kutawaliwa na mashoga na walawiti na wasagaji. Na ninyi mkifurahia, mkicheka na kushangilia, kwa sababu na ninyi mmeharibika, mkiangalia michezo ya ngono pamoja na watoto wenu wa kike na wa kiume, na ninyi mioyo yenu imekufa, imeharibika. Enyi kizazi kibaya cha ukaidi, wanafiki wa imani, mjihudhurishaye mbele za Mungu kwenye majengo yenu kana kwamba mnamwabudu Mungu wenu, kumbe ni wanafiki, kumbe ni wabaya. Kizazi kibaya cha nyoka, kizazi kibaya cha ukaidi. Mungu wenu amewajilia kwa hasira na ghadhabu inawaka. Hasira ya Mungu inawaka juu yenu, enyi wafanyabiashara mnayetoa kafara kwa ajili Ajili ya kutafuta fahari ya dunia hii, mnayowalawiti watoto wenu kwa ajili ya kutafuta fahari. Enyi wanawake mnayolazimisha waume zenu kuwaingilia kinyume na maumbile, Mwenyezi Mungu hatawaacha salama. Enyi wanawake mliyekuwa wasagaji, Mwenyezi Mungu hatawaacha salama. Enyi wanaume wa mashoga, Mwenyezi Mungu hatawaacha salama. Wanaume mnaoingilia wengine kinyume na maumbile, Mwenyezi Mungu anakuja na kisasi, hatawaacha salama. Rudini enyi wa Tanzania, rudi kwa Mungu wenu. Kinywa wakioa na kuolewa, wakiuza na kununua, ndipo ghafla jua litaanza kuwaka. Oh, ghafla jua litaanza kuwaka. Ardhi yenu hamutatamani kuikanyaga, itageuka mavumbi. Hamutatamani mabodaboda yenu. Oh, bodaboda zenu zitawaka moto kama hamtarudi kwa Mungu wenu. Majengo mnayoyaona yatawaka moto, magari mnayoyaona yatawaka moto. Mwenyezi Mungu hatawasazia kitu. Enyi wa Tanzania, rudini kwa Mungu wenu. Kama unaweza kuendelea kutufuatilia, unaweza ukatufuatilia kwenye chaneli ya Tengwa TV kwenye mitandao yenu ya kijamii na kwenye chaneli ya Save the Generation Foundation ili upate kujua ya kupasayo kutenda, ewe kijana wa Tanzania. Oh, ninakulilia Tanzania, ninakulilia ewe Mwanza, ninakulilia na kukuombolezea, kwa maana hukujua ya kupasayo kutenda. Maana ungalijua ya kupasayo kutenda, ungaligeuka, ungalitubu na kuomboleza leo, ungalilia na kuomboleza, maana inakuja njaa, inakuja hasira ya Bwana. Wasemapo ni amani, ni amani, ndipo uharibifu utakapowajia ghafula wanadamu wote. Wanapooa na kuolewa, ndipo uharibifu utakapowashukia. Wanaposherekea na kuuza na kununua, ndipo uharibifu utakapowajia ghafula. Bwana Mungu anatangaza kisasi juu yenu enyi wanadamu, anatangaza kisasi, anatangaza ghadhabu yake inaenda kushuka Mwanza, wala hata wasazia kitu ndani ya taifa hili. Rudini, rudi kwa muumba wenu, rudi kwa Mungu wenu. Haki wa dunia yote kumrejeshea watu wake Mungu Mwenyezi Mungu ambaye yuko katikati yenu ndani ya jiji la Mwanza. Ukitufuatilia kwenye channel ya Tengwa TV utapata haya maelekezo yote. Hakika kabla ghadhabu ya Mungu haijaja juu yenu, rudini tufuatilie kwenye hiyo chaneli. Lakini pia kwa ajili ya kusaidia kizazi hiki, unaweza ukatufuatilia kwenye channel ya Save the Generation Foundation kwa ajili ya kusaidia kizazi hiki chenu. Ninyi wazazi, watoto wenu wako vyuoni, wako mashuleni, wako boarding, na wengine wamekuwa wanamuziki, wamekuwa mashoga na wasagaji. Mnasema tunasomesha, lakini hamlii wala hamuombolezi kwa sababu mioyo yenu imeharibika. Mumekuwa hivyo mlivyo, maana ninyi wenyewe ni wabovu, mumeibiwa na shetani na mumefundishwa mafundisho yaliyotungwa na wanadamu, ndiyo maana muko hivi mlivyo. Ninawatangazia sasa ya kwamba ukitufuatilia kwenye chaneli hii utatupata kwa uzuri na utapata maelekezo, maana mfalme wa dunia yote kwa ajili ya kumrudishia watu wake Mungu, kuwaleta kwa Mungu, kuwaleta kwa Mungu aliyewaumba, yuko katikati yenu ndani ya jiji la Mwanza, ambaye ni mtumishi wa Mungu na mfalme Tengwa Gastin Bilomo Tengwa, ambaye ukitufuatilia kwenye chaneli hii ya Tengwa TV utatupata kwa uzuri na utapata ya kupasayo kufanya. Maana hii njaa inayokuja ya miaka 3 hakuna mwanadamu atakayestahimili, hata kama mnajifanya matajiri. Nawaambia hakika hamtaweza kustahimili, majengo yenu mtayakimbia, na kustahimili majengo yenu mtayakimbia, na magari yenu mtayakimbia, kwa sababu fedha zenu mtabaki nazo kama karatasi. Lakini kama utageuka, utaokolewa pamoja na sisi. Kama utakomaza shingo lako na kuwa na kiburi, ninakwambia hakika utaangamia na watoto wako na mkeo na familia yako mtaangamia. Lakini wale wote ambaye wataendelea kutufuatilia kwenye chaneli ya Tengwa TV Kwenye mitandao yenu ya kijamii YouTube, WhatsApp, mutapata maelekezo, mutajua ya wapasayo kufanya, mutapata msaada kwa ajili ya nyakati zinazoijia Tanzania, zinazoujia ulimwengu wote. Na Mungu wa mbinguni awasaidie kuyaelewa haya na kuyatia mioyoni mwenu. Basi tumepita kama wajumbe wa Bwana ndani ya jiji lenu. Yashike haya, wala msiyaache yakadondoka, maana mkiyaacha, nimesema mtaangamia ninyi wenyewe na watoto wenu na wake zenu. Lakini atakayeungana na sisi kwenye muda huu na majira haya ataokolewa pamoja nasi. Mwenyezi Mungu atamhurumia na atamwokoa pamoja nasi, na Mungu wa mbinguni awasaidie na awabariki. Shalom, shalom, shalom.